Kuna aina ya maskini ambao wao hata iweje hawawezi kutoboa, labda itokee muujiza ya Mungu, unaambiwa kwa sababu asemalo Mungu haliwezi kupingwa. Hizi ni sifa za maskini hao. Ukigundua una hata moja ya sifa hizi, basi nakuomba sana funga na kusali, piga goti, kemea, haribu, kwa sababu sifa hizi ni dalili zinazoishi miaka na miaka zenye kukudhihirishia wewe kwamba utabaki kwenye umaskini daima, hautochomoka hapo. Tuanze na sifa ya kwanza. Namba 1, maskini asiyetazama wakati. Maskini asiyetazama wakati huzeeka bila kujua nini alichofanya katika maisha yake yote aliyobarikiwa na Mwenyezi Mungu kuishi hapa duniani. Hufanya jambo lisilostahili kwa wakati ambao haustahili. Jambo la miaka 90 anafanya 2024. Kwa mfano, tuko kwenye teknolojia, ila yeye anatumia analog method. Biashara za siku hizi unaweza kuzipromote mtandaoni, lakini yeye biashara yake anaiendesha kianalogi, yani biashara ifahamike, iongezeke vile wa siku zote, habadiliki. Namba 2, maskini aliyejikatia tamaa. Huyu maskini yupo kwenye mfumo wa kila siku wa maisha, kula ili aishi. Kumbuka, maisha ni zaidi ya chakula. Atakachopata sawa, kukosa kawaida na kazoea. Hawazi masuala ya kupambania mafanikio, hawazi kujikwamua kiuchumi. Namba 3, asiamini utendaji wa Mungu. Ukimtilia shaka Mungu na kujitia binadamu jeuri, unaweza hata ukafutika kwenye uso wa dunia. Lakini wengi wa maskini wa aina hii huamini sana utendaji wa shetani kuliko Mungu. Wao hutumia nguvu za giza na hufanya kisasi kwa binadamu wengine kwa kuwatesa, kwa sababu wao mafanikio yao ni laana. Namba 4 ni maskini muoga. Hawajui kujaribu, hawajui kuthubutu kabisa. Maskini waoga hufa wakiwa maskini, hawataki kupata hasara, hawataki kujituma, eti wanawaza mambo makubwa, lakini juhudi za kutengeneza uwezekano ni mdogo wanaotumia. My friend, Mungu sio babu yako, upandacho ndicho uvunacho. Kwisha habari. Hatua kubwa zinahitaji maamuzi mazito na magumu, na usijionee huruma. Namba 5, maskini kiburi na mjinga. Maskini huyu ambao wanaitwa maskini wajinga ndio hawa wanavaa viatu ama mavazi ama vitu vya milioni 10 huku bado analia njaa. Noma sana. Wanamiliki simu za 600,000 lakini bado analia mtaji wa 200,000. Hatari. Pole sana. Majivuno yako, kiburi na jeuri yako, kufeki maisha, siku moja vitakuzika na umaskini wako.